Wa bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, Embakasi chapter,
Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi, Embakasi chapter, Bunge la Mwananchi, Asanteni sana.
Embakasi chapter. Bunge la Mwananchi. Embakasi chapter. Asante.
Na nimewasikia mkizungumza, nafurahia sana ya kwamba wengi wameanza kujua siasa ni nini. Number two ama number one, tusipende mwanasiasa, tupende sera yake na ile kazi anafanya.
Kabisa.
Hiyo ndio siasa ambayo tunafaa kufanya, kwa sababu mimi binafsi ukiniangalia siwezi piga Fred Matiang'i, siwezi, kwa sababu kuna vitu Matiang'i alifanya kama waziri. Unaona? So long as niko two term, niko wapi, lakini siwezi piga Mheshimiwa Fred Matiang'i kwa sababu kuna vitu alifanya na iwendi kawa siasa jinsi naenda tunaweza fanya kazi pamoja.
Asante. Hey. Yes.
So tunafuata mtu kwa sababu sera yake na ile kitu ambayo amefanyia mwananchi. Mambo ya education, mambo ya communication. Matiang'i alijaribu, Saidi alinyorosha mambo ya usalama alijaribu, hata kama kuna dosari mbili tatu, lakini kuna vitu Mheshimiwa Fred Matiang'i alijaribu sana kama kiongozi wa taifa la Kenya.
Kabisa. Kabisa.
Amina.
So baadhi ya viongozi kama hao lazima tuangalie kiroho ya mapenzi, roho ya kufanya kazi, roho ya utu, si kwa sababu ako one term ama ako pande gani.
Kabisa.
Tunataka viongozi. Unajua hii mirengo one term, two term, tunapoteza viongozi wengine wazuri. So kuna baadhi ya viongozi ya two term huwezi fananisha na Mheshimiwa Fred Matiang'i, huwezi, huwezi ndugu zangu. So tufanye siasa ya maendeleo. Uko one term wewe ni mzuri, tunakusupport. Uko two term wewe ni mzuri, tunakusupport. Kama wewe ni mbaya tunakulima. Aidha ukuwe one term, ukuwe two term.
Yes.
Hapo iko sawa.
Lazima ulimwe.
Hapo
Hapo iko sawa.
sawa.
Lazima ulimwe.
Kweli.
So hatutaki siasa tunapiga bend msumeno. Unajua sheria ni kama msumeno. Sheria ya Kenya, sheria inakata pande zote.
Kona zote.
Pia wacha siasa ikate pande zote. Ndio tukuwe na viongozi ambao ni wako na maadili, viongozi ambao wako na heshima na mwananchi wa chini.
Ehe. Hapo iko sawa.
Hiyo ndio sasa tunataka. So regardless tuko wapi, lazima tufanye siasa ya kimakini. Mimi mtu ambaye siwezi unga kwa one term yenu, Gachagua number one, siwezi. Hiyo siwezi.
Huyo tumeweka X huyo.
Hatuwezi.
Ule jamaa ni mkabila. Ule jamaa kwanza hata Mkikuyu mwenzake hapendi. Anataka kutumia Mkikuyu yeye bargain kwa power.
Makosa sana.
Hiyo haiwezekani ndugu yangu.
Yes.
Haiwezi. Kama kuna mtu ambaye siwezi kusupport ni huyo. Ya pili, huyu mwingine amekuwa kwa serikali zaidi ya miaka 50.
Kalonzo.
Hadi bado anataka kusupport Kalonzo, ndiye afanye nini?
Kalonzo. Yenye hajafanya.
Ni nini kile Kalonzo hajafanya? Ndiye anataka kufanya leo.
Aende nyumbani.
Miaka 50 amekuwa kwa serikali hajafanya lolote.
Aende.
Aende nyumbani.
Nataka kumalizia jela.
Then bado unataka ati huyu ndio unataka kusupport atakuwa president wa Kenya. Kwani akili inakusaidia kweli?
Hapana. Hakuna kitu kama
Haiwezekani. Ruto ametoka university, amekuja mbunge, amekuwa deputy president, amekuwa minister, sasa ni rais wa Kenya. Ati sasa Kalonzo ni anataka kutoa Ruto, anataka kutenga nini? Kalonzo anataka kutenga?
Haiwezekani.
Aende nyumbani huyo.
Tuache kudanganya ndugu zangu. Sometimes tuache siasa ya mchezo.
Kweli.
Huwezi toa Ruto atuleta Gachagua.
Ai.
Ati wewe unakwepa malaria but unataka ukimwi.
Aje sasa.
Inakusaidia kweli?
Haiwezekani. Ama kaswende.
Mbaya sana. Haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Ati unakwepa malaria then unatafuta kaswende. Inawezekana?
Makosa sana.
Bana, haiwezekani my friend.
Aje.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo haiwezekani. Hatuwezi ondoa Ruto ati Gachagua ndiye anatupanga Kenya. Haiwezekani.
Hiyo ni kinyesi.
Hatuwezi ondoa Ruto ati Kalonzo unataka kutupanga. Haiwezekani ndugu zangu.
Haiwezekani.
Afadhali ukompare Matiang'i.
Kidogo.
Eh? Tuache siasa ndogo ndogo ya kujaribu kudunisha. Ati sasa Ruto one term unataka kuleta Kalonzo Musyoka. Ati Ruto one term unataka kuleta Gachagua, aende wapi?
Aje. Haiwezekani.
Aende wapi? Tuachane hii siasa ya kublackmail watu sasa ambayo haina faida. Jambo yangu ya pili, mimi nataka kuambia Wakenya, sisi wote hapa ni Wakenya, sisi tunawalipa ushuru, Kenya ni yetu. Tufanye siasa ya maendeleo.
Kabisa.
Tuache kufanya siasa ya fitina.
Na matusi.
Tufanye siasa ya maendeleo, tuache siasa ya sera. Tuache siasa ya goonism. Mwanasiasa ameruhusiwa mirengo yoyote kufanya rally mahali popote.
Hiyo iko sawa.
Asante. Yes.
Hii imeruhusiwa.
Kweli.
But kwa wale pia wanaenda kufanya rally, wawache kuhusia wengine uoga.
Hiyo iko sawa.
Kwa sababu hatuendi vita. Hatuendi vita. Tunafanya nini? Siasa. Na Kenya ni yetu. So mimi siwezi kuja kwako nianze kutukana. So tuambie viongozi wetu wa one time na two, tuache siasa ya matusi. Tufanye siasa ya sera.
Mimi nikitoa mjukuu nitafanya ABCD. Nikitoa mtu fulani nataka kufanya kwa sababu ameshindwa kufanya. Si siasa ya matisho, siasa ya rungu, si hii haitajenga Kenya, haitatusaidia. So mimi ningetaka kusema kwamba watu wa Luo Nyanza tuchague viongozi ambao wana akili timamu, viongozi ambao wanasimama kuhusu sera yetu kama jamii, si viongozi ambao wanaona kwamba mjukuu anafaa kunibebea panga aende kata mwanasiasa kwa niaba yake. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana mimi napenda sana kiongozi mbunge wa Uriri constituency. Hakuna siku utasikia Mark Ogola Nyamita akisimama kwa jukwaa ati anatokana kiongozi mwenzake.
Ako sawa.
Hatawahi kusikia Mark Ogolla Nyamita, hautawahi. Hakuna siku utasikia Mark Ogolla Nyamita anataka kutokana mtu ya one term. Hana time na hana hiyo muda ya ujinga kama hiyo,
Hala time.
Kabisa.
kwa sababu tunataka kiongozi ambaye anasimama na kuambia gavana ameshindwa kufanya kazi, pesa ipo, mkinipea nafasi nitatekeleza kama gavana wenu.
Kabisa.
But gavana mwingine anaona mjukuu, chukua rungu, chukua panga, uende upige mkuu.
Hapana,
Hiyo ni
Makosa.
hapana, hiyo makosa.
makosa ndugu zangu,
Sana.
Oi.
Makosa. Shanzi.
hiyo ni makosa,
Nyumbani.
Watu kama hao nyumbani.
hiyo ni makosa.
Hey.
Orengo, kama unataka kwenda Migori, enda.
Enda.
Kama unataka kwenda wapi, enda. Na muende na msimamo mmoja, si ya kuhusia wengine uoga, si ya kutisha
Bora hii.
Hapo ni ukweli.
wengine uoga. Muende mfanye siasa jinsi katiba inasema. Mwache kuhusia wengine uoga na mwache kubeba goons. Hakuna mtu anawapiga. Enda tu use sera yako, Ruto ni mbaya, governor ni mbaya na nini. Na pia tunauliza Orengo, wakati unasema mwingine ni mbaya, tupe example, wewe ni governor wa Siaya. Ni nini umefanya?
Hakuna.
Madaktari wa mgomo, nurses mgomo. Ni nini umefanya?
Nataka moja.
So wakati unapinga pia wengine, tuambie sera. Charity began at home, but wewe mwenyewe hakuna kitu umefanya Siaya ambayo unaweza kukumbuka nayo. Sasa ukipinga Ruto, unapingia nini Ruto? Wewe mwenyewe uko na pesa, umeshindwa kutekeleza kazi na unataka kupinga wengine wanasema one term. So tuache siasa ujinga ndugu zangu. Mimi ningependa kuomba watu wa Migori, mimi pia natoka Migori. 2027 tuchague governor ambaye anaweza simama na tufanyie kazi. Resources iko, pesa iko ya kutosha. Hatuwezi kuwa tuko na Lake Victoria na tuna maji. Hatuwezi kuwa tuko na mambo kama viwanda, kuna kama kiwanda ya Sony na kuna mtu ambaye anasimama amtetee mkulima ya Sony. Tuko na bahari na hii bahari hakuna kitu inatufaidi kwa sababu governor aliyoko kama saa hii mwambie tu akuja adandie vitu ya Ruto. Oh, anakutajia majina mazito, sijui mimi ni mjukuu ya Kuru, sijui sisina Kuru, sijui ndio mimi, sijui ni mimi ndio Pendra, sijui ni mimi.
Oi.
My friend, 2027 unaenda nyumbani, mheshimiwa Ochilo Ayacko.
Mara ngo.
Mapema.
Mapema.
Unaenda kwa sababu hakuna lolote ambayo unatufanyia kama county.
Mapema.
Walunyi baba.
Governor anatumia zaidi ya milioni 259. Hiyo ni mambo ya kusafiri peke yake.
Hey. Hey, hawa.
But hospitali haina dawa, barabara mbofu, viwanda hazipo.
Oi. Oi.
Jesus.
We.
But unasema ati naenda, hakuna mahali unaenda sasa, hakuna Raila Odinga. Therefore, ningependa kuambia Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita, wewe kama mbunge wa Uriri constituency, kuna baadhi ya vitu tunaweza ona, kuna baadhi ya mijengo ambayo umejenga inaonekana kwako kama mbunge. Therefore, ile system yako ya kugawa basari, ile system yako ya ujenzi, ile system yako ya kuempower vijana, ya kujenga ile kituo ambao vijana wanaenda kuenda kurecord vitu zao, miziki zao, content zao, tunataka ijengwe kwa niaba ya kaunti ya Migori 2027 baada ya uchaguzi, kwa sababu hatuwezi kuwa na pesa zaidi ya bilioni 12.4 na hiyo pesa haionekani kwa wana Migori.
Kabisa.
Hiyo pesa inaonekana kwa mlango ya mbunge, mlango ya governor, yeye ndiye ananona, yeye ndiye ananunua naye goods, anarandarana nayo, lakini hakuna faida kwa wana Migori.
Kuna faida.
Makosa sana.
Mimi nataka kusema wana Migori 2027 tuchague kijana ambaye ni mchapakazi, Mheshimiwa Mark Ogolla Nyamita kwa mankazi.
Nyamita. Mita. Yey.
Kama ufanyi ndugu yangu unasonga ukisonga.
Nyumbani.
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Ho.
Nyumbani.
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Ho.
Nyumbani.
Kama ufanyi unaenda wapi?
Ho.
Ochilo anaenda wapi?
Ho.
Kwa sababu ameshindwa na nini? Na kazi.
Kazi.
Alikuwa minister wa energy.
Yes.
Kama unataka kujua Ochilo hawezi kusaidia wana Migori.
Bora kabisa.
Hakuna lolote Ochilo alifanya. Ochilo alichukua pole ya stima akaenda kufence naye kwake nyumbani.
Ay, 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 ay.
Makosa.
Hiyo ndio achievement kubwa yenye Ochilo alifanya. Then unataka kutuambia saa hii amepewa 12 billion every year. Hiyo pesa Ochilo hawezi hesabu hiyo pesa amefanyia kitu gani? Sisi tunakwambia Ochilo, wewe unaenda wapi?
Ho.
Nyumbani. Uende ukapumzike, tupee yule mtu ambaye anaweza fanya kazi.
Kabisa.
Kwa sababu hatutaruhusu siasa ya fitina. Jambo la tatu, Raila Odinga ametupigania sana na lazima turudishe mkono kwa jamii, kwa nyumba ya Raila Odinga. Lazima turudishe mkono kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na tunasema for free la, tukienda Kibera constituency, Kibera, tunaambia Mheshimiwa Junior Raila Odinga ya kwamba enda ukasimame ukachukue nafasi ya uongozi.
Odinga. Yes.
Hapo ndio baba alianzia siasa.
Hapo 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 hapo.
Ametosha, hajatosha?
Ametosha.
Junior hajatosha, ametosha?
Ametosha.
Junior ametosha, ametosha?
Ametosha.
Tunataka kuambia Junior, wewe kama kijana wetu, wewe kama ndugu yetu, wewe kama kijana wetu mkubwa, kijana ya Mheshimiwa Raila Odinga, baba alianza siasa Kibera constituency.
Kweli. Yes. Kweli kabisa.
Wewe pia kama kijana wetu, ndugu yetu, tunakuomba, tutakuunga mkono kama ndugu yetu mkubwa, enda usimame Kibera constituency, uchukue hiyo kiti, utuanze siasa ya kwenda mbele, kwa sababu hatuwezi kuwa Kenya yenye hakuna mtoto ya baba kwa parliament.
Kweli.
Lazima tuangalie jinsi tuwasaidia ndugu zetu kama jinsi baba alisimama na sisi. Mheshimiwa Junior Raila Odinga, 2027 kiti iko tayari, wewe simama, enda uchukue kiti hii, hakuna kunegotiate.
MP. Yes.
Mbunge nyako hapa, tafute kitu kingine ya kufanya.
Eh.
Hapa ni kweli.
Orera, tuachie nafasi, na kama taki tutachukua kilazima.
Lazima.
Yes.
Force by fire.
Hatuachie nafasi, kama taki tuchukue kula lazima, kwa sababu hakuna faida kubwa ambayo amefanya kule Kibera.
Lazima. Hakuna hata uza avocado huko.
Yes. So tunaambia Mheshimiwa Junior Raila Odinga, 2027 tunataka kuona we katika kwenye bunge ya kitaifa kama mbunge wa Kibera constituency.
Yes.
Kwa sababu siasa tunaanza chini tukipanda juu. Hatuwezi kuwa mahali tu watu wana discuss politics National Assembly, hakuna Raila Odinga, hakuna mtoto wake, hakuna mtu yote kutoka kwenye Raila Odinga. Hiyo ni makosa.
Kabisa.
Kabisa.
Hiyo ni makosa kubwa.
Sana.
So sisi kama vijana wa baba, aidha tuko one term, aidha tuko one two term, ikifika kwa Raila Odinga Junior tunarudisha mkono.
Mkono.
Pamoja.
Hiyo tunazungumza lugha moja.
Ndio.
Ikifika kwa Raila Odinga Junior tunaunga nini? Mkono. Aidha one term, two term, tuko kwa kitu kimoja, kwa niaba ya kijana wetu, kwa niaba ya ndugu yetu.
Kimoja.
Yes. Oh Jesus.
Ya mwisho, nimeona wengine pia wamechizika hapa hapa Lang'ata. Mimi nataka kuongea na Wajaluo wetu wapole, kwa sababu naona wanasumbua wengine sana Kenya hii. Tafadhali, hakuna mahali tunaweza shinda kama sio jamii nyingine. Hii Nairobi Mule ametushikilia.
Kweli.
Hii Nairobi Msomali ametushikilia. Hii Nairobi Mkisii ametushikilia. Hii Nairobi Mkamba ametushikilia. Hii Nairobi Mkisii the same. Hatuwezi piga kifua ati naenda kusema kule Lang'ata constituency ati Abbas Mbai, Abbas Mbai, wewe uko na matako bure, utachagua nani?
Bora kabisa.
Wewe utachagua nani?
Kondoo.
My friend, tufanye siasa ya maendeleo, siasa ya uwiano. Uwezi underrate mbunge mtarajiwa Mheshimiwa Abbas Khalif.
Kweli kabisa.
Abbas Khalif ndio MCA peke yake hapa Nairobi hii ambaye anashika mkono ya vijana.
Yes.
Kabisa.
Then mtu wetu hii kabila, siasa yetu ya kabila yetu hii, Mjaluo tuache chuki.
Tuache chuki.
Tuache chuki ndogo ndogo.
Wivu.
Tuache fitina ndogo ndogo. Abbas Khalif ameshikilia kabila zote ya Lang'ata constituency. Then mtu anakuja Abbas Bai anaenda wapi? Bai anaenda kwani alikuwa anaishi kwenu?
Kwake.
Kwani alikuwa anaishi kwako? My friend, to support kijana wetu.
Kweli kabisa.
Chama cha ODM sio chama cha Wajaluo. Hii nataka ingie kwa akili yetu kabisa.
Wote.
Chama cha ODM ni ya Wakenya wote.
Kabisa.
Chama cha ODM ni ya wakabila wote.
Yes.
Raila alikaa na kila mtu, na hii chama iweze kukua ati Wajaluo wachache wanakaa kwa fulani wanataka kutupanga. Hiyo haiwezekani.
Yeye
Na hiyo haitawezekana.
Kabisa.
Nairobi ni mahali ambapo tunaunga kila mtu mkono. Tuna support kijana wetu Abbas Khalif.
Abbas Khalif.
Sio Mjaluo, sio Mkisii, sio Muluya, bali ni Msomali ambaye anasimama na chama.
Sio Mjaluo. Cha baba.
Wao ndio wamesimama na Raila Odinga kidete.
Miaka mingi.
Wao ndio wamesimama na chama na kidete.
Yes.
Bado tunapata watu ambao hata peni moja hawajapea ODM. Wanakuja kusema ati Abbas Khalif bye bye, anaenda wapi?
Wakwenda huko.
Nyinyi mwenyewe mmesaidiwa na ODM, mjaisaidia ODM ya lolote.
Kwenya nyinyi.
Akina Abbas ndio watu wamekufa na hii chama cha ODM. Akina Abbas ndio watu wamesweat.
Yes.
Wametoa jasho yao kwa ODM.
Miaka mingi.
Then unapata ng'ombe yenye haiwezi saidia mtu yeyote anakuja kusema ati Abbas Khalif bye.
Ni punda.
Bye anaenda wapi?
Bai wapi? Ako nyumbani.
Tufanye siasa maendeleo. Na tukaenda kufanya hivi, hata MCA moja Mjaluo hatakuwa hii Nairobi.
Kweli kabisa.
Sitaki niwadanganye, nawaambia for free.
Mkianza kuleta siasa ya ujinga ya kusema Abbas Khalif Bai, hata MCA moja ya Mjaluo hamutapata.
Utapata.
Ndio mjue kwamba siasa ni ngumu.
Waambie wasikie.
Siasa lazima tuungane wote, tu support kila mtu. Hii siasa kiburi tuwache, my friend. Mimi mtu najua ni two term ni watu wawili hapa Nairobi. Mheshimiwa Governor Sakaja na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Peke yake.
Hao wengine, my friend, unasimama kwa kiti yako. Tuache kudanganyana, my friend. Hii Nairobi mimi mtu najua two term ni watu wawili. Governor Nairobi Arthur Johnson Sakaja. Wa pili ni Excellency William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu Ruto saa hii ile maji ambayo anasumbua watu maeneo ya nini inaitwaje hapa Nyando constituency, hiyo maji imetusumbua muda zote. Leo hii rais amejenga dike zaidi ya 70, 73 kilomita ambayo inazuia nini? Inazuia maji. Then wanataka kuniconvince ati mimi niache kuchagua serikali ambayo naona imetusaidia, nichague mtu ambaye hawezi kunisaidia. So nikisema two term, nasema two term na kitu ambayo naona. Ndugu zangu, tufanye siasa ya maendeleo, tuache kufanya siasa ya fitina, ya siasa ya fijo. Na ndugu zangu ya one term, kama unafuata huko Gachagua, Gachagua kuna lami hadi kwa mlango yake.
Hakuna mtu anafuata Gachagua.
Huyu ndio mtu, huyu ndio mtu ameibia Uhuru Kenyatta.
Hakuna mtu anafuata Tawe.
My friend,
Hatufuati yeye.
kama huyu ndio mtu ameibia Uhuru Kenyatta bwenyenye, huyu Gachagua moja ameibia Mkikuyu mwenzao. Sasa we Mkikuyu, we Mluya atakuibia kiasi gani? Wewe Mkisii atakufanyia nini? Kama anaweza manage kuibia Uhuru Kenyatta ambaye ni Mkikuyu bwenyenye mwenzake. Sasa wewe mwenyewe, my friend, let us work together. Mimi siwezi ukabila sitaki. Hautasikia nikipiga Mkikuyu. But sitaki Gachagua na sitaki in capital, sitaki.
Na roho yangu yote.
Sitaki Gachagua mimi. Siwezi taka. Mtu ambaye anapiganisha watu sasa anataka kucontrol Wakikuyu kama remote.
Hakuna.
Haiwezekani, my friend, tufanye siasa ya maendeleo. Gachagua mimi kwangu ni saitani. Asante sana, Mungu abariki.
Amen.